Pale. Na akaniambia in 2 weeks niende nichukue basi niwaletee Ngala Memorial Girls. Ile shule ilijengwa na huyu mzee. He was the first chairman. Na ile shule, ile ardhi ilikuwa ardhi ya agriculture, ilikuwa empty, ilikuwa haifanyiwi kazi, lakini huyu mzee Gideon Baya Mng'aro akasema ijengwe shule. Leo kuna bonyenye mmoja hata anasema ile ardhi ni yake. By the way, nimepata barua watu wanasema ardhi ya Ngala ni yao, na nimemwambia asithubutu kuingia hapo, mimi nitadeal na yeye ile. So mimi ile nataka kusema kwamba tulimwenzi huyu mzee na tunazidi kumpatia sifa yake kwa yale ambayo alitufanyia, akatuzalia kiongozi, he trained him well. Huyu Gideon kila mahali akienda anachaguliwa kiongozi. Alipokuwa hapa Malindi akaingia nominated councillor, he was elected mayor. Akatoka hapo kukawa na hii kitu inaitwa Malindi and Mombasa Coast Tourism Association, he was the chairman. Akatoka hapo akachaguliwa mbunge wa Malindi, akachaguliwa mbunge wa Kilifi. Alipofika kule alipokuwa akawa whip, na yule alikuwa whip National Assembly, akawa CAS. Sasa amekuwa governor wa Kilifi kwa sababu his father stood firm to bring up a leader that the people of Kilifi can now depend on. Kwa hiyo tumshukuru huyu mzee kwa ile kazi nzuri amefanya. Gideon Major, your father is gone, this is your home, you are the leaders that will bring other leaders in this area. That is a mantle that your father has left you. Mkuze viongozi wengine kama vile huyu mzee alivyotukuza. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hiyo tribute ya huyu mzee, uniruhusu nikwambie jambo moja. Moja peke yake. Hawa watu wa Kilifi, na ni Kilifi nzima, sio Kilifi North, wako na shida ya maji kila mwisho wa mwezi ukikaribia. Shida ya maji. Ninene hebu nisinene? Ninene hebu nisinene? Shida ya maji hapa inasababisha watu kupata shida sana, kwa sababu stima ikikatwa na watu wa stima inakatwa na watu wa Kenya, KPLC wanakata stima pale Baricho, kwa sababu sisi maji yetu yanatoka chini ya mto, lazima yapande juu. Kupanda juu lazima tutumie stima. Ile bili ya stima ambayo inatoka pale, sisi watu wa Kilifi hatuwezi lipa, manake ile bei ya maji ni kidogo, bei ya stima iko juu. So inafika kila wakati stima inafanya nini? Inakuwa. Wiki mbili zilizopita stima ilikatwa, hakukuwa na maji. Hata ile shule tulipokuwa pale ile Ngala, karibu wafunge shule. Mahospitali, mahoteli, everybody is affected, everybody because of that water problem. Lakini sisi pia ndio watu tuko na maji mengi sana, lakini hatuwezi yapata. Wewe umeweka pesa nyingi pale Baricho, tulienda na wewe, umechimba visima, ukafanya kazi nyingi pale Baricho, you put in a lot of infrastructure. Ukatoka hapo ukaja Gongoni ukachimba visima pale, tulienda na wewe kuangalia zile visima za Gongoni. Ukaja Kakuyuni pale pia, juzi tulikuwa pale tukifungua ile pump station. Ukifika Pwani University utaona pipelines kubwa kubwa ziko pale zinapeleka maji Mombasa. Ukahakikisha ile pipe ya kutoka huko mpaka Mombasa imejengwa, the big pipeline. But we don't have water after all those efforts. After all those efforts. Shida, we can't pay the bill. There is a historical bill, Mheshimiwa Rais, historical bill ambayo ilikuja kabla ugatuzi. Hiyo historical bill. Sasa hiyo historical bill is almost 3 billion. Hawa watu wa Kilifi hapa, nyinyi mnaweza kutoa 3 billion kulipa maji ya mambo ya maji? Mtalipa kweli 3 billion? Hatuwezi. Unasikia watu hawawezi. Mtalipa 3 billion? Hatuwezi. Sisi Kilifi, we have never benefited from something called government waiver. Watu wa kahawa wamefutiliwa deni. Watu wa chai wamefutiliwa deni. Watu wa pyrethrum wamefutiliwa deni. Tunasikia tu kwamba watu wanafutiliwa nini? Madeni. Sisi kwani leo tusifutiliwe madeni? Situfutiliwe madeni? Hii 3 billion ambayo inatusumbua ya kulipa, wewe Mheshimiwa Rais, wewe ni rafiki yangu boss. Sasa fanya kama maneno ya urafiki. Yes, hiyo maneno najua unaelewa ile nasema. So Mheshimiwa Rais, hii bill, historical bill ilikuja before devolution. Wakati ule kulikuwa municipalities na county na town councils, ndio hii bill imekuja. Hata watu wa Kwale wanalipa, watu wa Mombasa wanalipa, watu wa Tana River wanalipa. Tafadhali mimi nakuomba kwa heshima na kwa heshima ya huyu mzee, Tufutilie the 3 billion bill. Hiyo, utufutilie hiyo. The second item, hii Kenya Power wanatucharge sisi watu wa Kilifi commercial tariff for power, for pumping water, commercial tariff. Hiyo commercial tariff iko juu sana. Maneno ya street lights, they have a special tariff, street light, but water has no special tariff. Na hii si watu wengi, ni sisi ambao maji yanatoka chini ikipanda juu. Sisi watu wa Kilifi. Hizi kampuni nne, kampuni tatu za maji, Mowasco ile ya Mombasa, Kimawasco ya hapa Kilifi na Mawasco ya Mombasa. Ukicalculate ile pesa wana collect 70 million in a month. Deni ya maji ni 115 million. Hata tufanye vipi, Mheshimiwa Rais, we can't pay. We cannot pay. Ama nyinyi mnaweza lipa hiyo kitu? Inamaanisha maji itakatwa kila wakati. I ask of you for two things only. Hii deni ya 115 hii ambayo hata last hii wiki walikuwa na wakati maji, hii wiki walikuwa na wakati, lakini kwa sababu rais anakuja hawajakata. Hawajakata. Lakini wameniambia tutakata. Akienda tu watafanya nini? Watakata. Sasa wewe ukienda hatutaki tupate shida, tumalizane na hiyo maneno hapa hapa. Sasa ile mimi nakuuliza, tunafanya third supplementary. Mheshimiwa Rais, tunafanya third supplementary. Hata tukienda bunge tunafanya third supplementary. Hiyo third supplementary weka tu 115 million for the beloved people of Kilifi to pay that bill katika hiyo supplementary budget. Tumalizane na hiyo. Alafu the second thing, Mheshimiwa Rais, talk to ERP, EPRA. Talk to EPRA. They give us a non-commercial tariff for pumping water. Kama vile wamepeana street lights. Non-commercial tariff. Ili ile deni, ile bili ya maji iteremke chini. Hawa wananchi watalipa. But as it is now, we can't pay. Then the last thing, Mheshimiwa Rais, give us a solarization program. Tupatie solar pale Baricho kubwa, ili tusipigane tena na watu wa Kenya Power. Tuwe tumemaliza huu mchezo. Hawa watu watakukumbuka maisha yao yote. Ama mnasemaje watu wa Kilifi? Ama mnasemaje watu wa Kilifi? Mheshimiwa Rais, kitu kidogo tu, it is within your power, it is within your purview, it is within your authority. Hizi mambo mangapi? Matatu. Waiver ya historical bill ya kwanza. Second, utupatie special non-commercial tariff ya maji. Third, ututolee ile 115 million ambayo iko. And lastly, utufanyie solarization. Mimi sina mengi, and I'll forever remember you as my friend, my leader, my president for those things. Mimi niko na makosa hiyo maneno nimesema? Si nimesema sawa kabisa? Na huyu rais, mimi nataka nikwambie hao watu wa Kilifi, if there is a president who's been their friend, ni huyu William Samoei Ruto. Si hiyo ni ukweli? Kama kuna rais ambaye amependa watu wa Kilifi na ametupenda sisi watu wa Kilifi, na wewe ulipoingia uongozini tulijua Kilifi tumefika, ni huyu William Samoei Ruto. Ndugu zangu, tutaacha huyu William Samoei Ruto kweli? Si huyu ndiye rais ambaye tumefanya kazi na yeye, anatukumbuka wakati wa shida na wakati wa raha. Kwa hiyo mimi nataka niwaulize watu wa Kilifi, hii 2027 sisi watu wa Kilifi tuangalie huyu Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Hivi karibuni tutaanza affordable housing hapa Watamu. We will build 1000 houses hapa Watamu ambazo ni za watu wa nini? Wa Kilifi. Hii technical college hapa tunamaliza hapa Watamu. Soko tunamaliza, tunaanza hiyo bus park pale Watamu. Hayo yote huyu William Samoei Ruto ametufanyia. Ndugu zangu, si huyu ni mtu mzuri ndugu zangu? Unajua wale wengine wakipiga piga kelele pale, wakipiga piga kelele pale, wakipiga wakitoka wakitoka, sisi tutabakia na rais, tuendelee kupata matunda ya kuwa karibu na nani? Na rais. So I want to ask you and I want to thank you very much. Mimi sitataka kuendelea zaidi ya hapo. Niseme asante, na kwa niaba ya watu wa Dabaso na watu wa Kilifi North tunapokea your condolences, tunapokea rambirambi zenu na maneno yote ya pole ambayo mmetuletea kwa boma hili, mji huu ambao it is the home of the Dabaso Patriarch. Huyu mzee was not just a patriarch of this family, but was a patriarch of Dabaso. Thank you very much. Sasa nichukue hii nafasi pia niwatambue.
Wenzangu wa bunge la kitaifa ambao wamefika hapa. Nianze na women rep wa Mombasa, Mama Zamzam ako hapa atupi. Ule mama akikaa floor ya bunge huwa ni mkali sana, anaitwa Zamzam, women rep wa Mombasa. Ni tena nitambue Mama Fatuma Masito, women rep wa Kwale. Tumpungie mkono mama wa Kwale, Masito. Halafu tuna mbunge hapa anaitwa Ruweida Obo. This lady is a very special leader. Huyu Ruweida juzi alitoa mswada pale bunge na tukaupitisha. Huyu Ruweida. Wajua watu wakiumizwa na ndovu kama vile na nini amesema, tunafurahia, tunalipa. Lakini mtu akiumizwa na nyangumi ama na papa ndani ya bahari halipwi. Lakini huyu sasa ameweka hiyo. Sasa ukiumizwa na papa pale baharini utalipwa, courtesy of that lady. Asante sana. Mheshimiwa Omar Mwinyi, Simba wa Mombasa, ako hapa, ndio huyo Simba, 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 ndio huyo, tumsalimie. Mheshimiwa Said Posta, mbunge wa Galole, huyu tena ameoa msichana wa hii familia huyu huyu. Kwa hivyo utezani hasa makala zariha ng'ombe we. Mheshimiwa Dena, nominated member from Kwale, karibu sana Mheshimiwa Dena, na Mheshimiwa former MP wa kule Magarini, Mheshimiwa Harry Kombe atusalimie. Asante sana Harry Kombe. Basi mimi nichukue nafasi hii nimwite senior wangu, senior Madzayo, kama kuna senators yeye atawatambua. Senior, tumpigie makofi senior wetu hapa, Senator Madzayo. Karibu sana Madzayo.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya, Dr. Prime Minister Baba Raila Amolo Odinga, mawaziri walioko hapa, spika wetu wa bunge la Senate ndugu yangu Amason Jeffah Kingi, waheshimiwa magavana walioko hapa pia, vile vile nitambue ndugu zangu waheshimiwa wenzangu ndani ya bunge la Senate, ndani ya bunge la kitaifa, ma MCAs wote walioko hapa, waheshimiwa wa County Assembly, sote wananchi wa Kilifi County, Bwana asifiwe. Nataka kuchukua nafasi hii kwanza kutambua mzee mmoja alikuwa mbunge wa bunge la kitaifa ambaye yuko na sisi hapa wakati wa 1963. Sijui kama wengi wetu walikuweko hapa, lakini mzee Kasena Yeri ninamuona yuko pale. Yule mzee wetu aliweza kutuwakilisha sisi ndani ya bunge la kitaifa kama mbunge wetu wa Magarini. Nataka kuchukua nafasi hii kuweza pia kuwatambua magavana ambao wamekuja hapa, ikiwa dadangu Gladys yuko hapa. Nataka nichukue nafasi hii ili niweze kuwaita moja kwa moja ili muje hapa na nyinyi pia muweze kuomboleza na gavana wetu Gideon Mung'aro. Sasa nataka nianzie kule mwisho wa kujaa. Gavana wetu wa Taita, kabla hujakuja gavana, nilikuwa keti kidogo. Kuna deputy governor ambaye anamrepresent hapa, yule gavana wa Kwale, ndugu yangu Mheshimiwa Kombo, njoo hapa juu.
Asante Mheshimiwa Madzayo. Bwana asifiwe, nyosha mkono. Bwana asifiwe. Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, baba yetu Kenya Raila Amolo, magavana ambao wako hapa, wajumbe, viongozi wa dini na waombolezaji wote, na wasalimu tena. Kwa majina naitwa Chirema Kombo na mimi niko hapa county kama naibu, na nitangulize rambirambi nimwambie big brother Mheshimiwa Governor wa Kilifi pole sana kwa kumpoteza baba. Na mimi sitaki kuwa mwanasiasa, huyu mzee sijawahi kukutana naye. Na wakati mwingine kule kuna ajali ilitokea barabarani, na ilikuwa wakati wa siasa kama hivi. Pale tumelaza mwili, tumefunika leso, na yule mtu wake akaja kaanza kusema poleni, huyu mzee tunamjua. Tukamwambia basi huyu ni mama. Oh, ni mama. Wanasiasa. Mheshimiwa Rais, jogoo wa shamba hawiki mjini, lakini niruhusu ni wiki. Kuna Kilifi akizungumza. Nilialikwa shughuli na mwenzangu DG pati yake, na wakati huo nikachapa siasa ya Kenya Kwanza, nililimwa mbaya sana. Lakini leo nimeshukuru kwamba hata hao. Mwisho, Mheshimiwa Rais, mbunge wa kule Bwana Tungule amesema ndovu. Pale kwangu kijijini kuna ndovu 150 ninavyozungumza. Mahindi yote, chakula yote imeisha. Ningeomba kwa heshima na taadhima, sauti yako kama alivyonena mmoja, kwa neno lako tu watu wa Samburu watapona. Bwana asifiwe. Poleni sana, faraja kwa baba yetu.
Nataka niwaombe kila nitakayemuita hapa juu, tafadhalini achukue dakika moja na nusu. Kwa hiyo nitamuita Gavana Dhadho Godana, tafadhali njoo hapa na wewe.
Mheshimiwa Rais akiandamana na Mheshimiwa Right Honorable Raila Amolo Odinga pamoja na familia na waombolezaji wote, hamjambo. Yangu ni machache sana. Ya kwanza ni kuungana na sisi sote kwa sababu ya kuomboleza kuachwa na mzee na vile vile kusherehekea maisha yake. Kwa maisha yake yale amefanya tumeyasikia sote, na nimesikia hapa ikisemekana alikuwa head boy at the age of 23 akiwa standard 3. Sasa nikawa najiuliza alikuwa mzee wa mtaa in primary school au alikuwa head boy? Lakini nikushukuru kwamba uongozi wa hawa wote wamesimama hapa kuongea, ikiwa Kingi, ikiwa Mung'aro, ikiwa Baya na wale wote, yaliletwa kwa sababu ya historia ndefu ambayo tumepewa hapa, ya kwamba leo hii familia hii imetuletea Kingi kama speaker, imemleta Mung'aro kama gavana, Owen Baya kama leader of majority na wengine.